Wow, congratulations to Dem wa Facebook. Finally, we are having a new mom in the town. So guys, don't pass. Yani don't skip this without congratulating Dem wa Facebook. So Dem wa Facebook leo ameweza kubarikiwa na akaweza kuposti pale kwa social media handles platform zake, akasema ya kwamba amebarikiwa na ka pink jet. Yaani amebarikiwa na katoto, amebarikiwa na kasichana. Congratulations to Oga Obinna. Niliwaambia Oga Obinna ni mtu wa mademdem. So, we, mi nikikumbuka vile nilisikia nahurumia Dem wa Facebook. So Dem wa Facebook bado haja clarify whether it was maybe a cesarean section ama it was just a normal delivery. Yeah, so Dem wa Facebook, congratulations mama. Si ni kama umesumbua daktari. We, Dem wa Facebook lazima akuwe amesumbua daktari. Ni kama amesumbua daktari sana. Mara pandisha miguu huku, mara anasikia kupupu, mara sijui anasikia nini. Ameita mpaka akaita bwanake akiwa hapo kwa hospitali. We, by the way guys, hii kitu haikuangi rahisi. Mimi hata saa zingine saa hii najiuliza ni kwa nini Mungu hakusema maybe mwanamke anabeba hiyo mimba miezi 9 alafu mwanaume ndio atazaa. Ai, uchungu ya kuzaa bana. Eish, imagine unabeba mtoto miezi 9, unamzaa na uchungu, ukisikia uchungu, unarudi tena unamulea. Eti sasa mwanaume ameenda kutafuta, unaachwa ukilea mtoto. Hiyo nayo ni ngumu bana. Lakini Biblia ndio ilitukosea. Ati ikasema juu wewe mwanamke uliitikia kudanganywa na shetani, ati utakuwa unazaa na uchungu. Ai, usikii hata na yeye mwanaume aliambiwa, na wewe kwa sababu umedanganywa na mwanamke, utakuwa unakula za jasho, yaani utakuwa unafanya kazi mpaka jasho inakutoka wewe. Lakini hapo ni kama Biblia ilitucheza guys. You tell me why mwanaume atakuja kupachike mimba alafu apotee, yani atoroke, ubaki ukilea mimba yako peke yako, wakati ambao Bible inatuambia tu vizuri mwanamke akitiwa mimba na mwanaume, mwanaume ndio ataenda kutafuta, mwanamke atasikia uchungu wa kuzaa. Ala, tell me why unaonanga hata saa zingine mtu anaacha mtoto wake akiwa na 1 month, 3 months, ati anaenda kutafuta kwa sababu hana mtu wa kumsaidia. Hai, hii Bible ni kama kuna mahali inatuchezanga bana. We, my friend, kama mimi mlinidanganya eti kuzaa ndio mtu anasikianga uchungu, lakini kufanyiwa CS mtu asikiangi uchungu. Lakini hamkuniambia vizuri, ukienda kufanyiwa CS hautasikia uchungu, but baada ya kutoka hapo theater ndio utasikia uchungu. Hamkuniambia kwamba kuponya kidonda ni process na inatakingi time na unakuanga hata kiwete. Yaani ukishafanyiwa hiyo cesarean section hatiwezi fanya kazi mzito tena kama vile ulikuwa unafanya. Hai, hamkuniambia ai kunyonyesha ni uchungu, ati ukinyonyesha mtoto unasikia nipo zikiwa na uchungu. Ai, kwa nini mlinidanganya hivyo haki? Hamkuniambia hata ati mtoto akizaliwa anaumangwa na tumbo mpaka ile saa yenye ataanza kukula. Niligoogle nikaona sijui inaitwa colic whatever. Hii nikaona ati madawa mingi, nikanunua hizo madawa wapi, hazinisaidii. Ati mara Bonsan, mara drip water, sijui drip water, sijui whatever. Eti mara sijui whatever. Ai, cha, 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 we. Hamkuniambia ya kwamba mtu anafaa kupaka ati mtoto kitovu yake haikuangi imepona mkitoka hospitali. Eti ukiosha, ukimaliza kuosha, eti unapaka spirit. Hey, mimi vitu zingine kama sio mamangu kuniambia, we, mimi kingeniramba. Kingeniramba. Ai, Afadhali hivyo nilikaa hosi, mamangu akanikujia na akakaa na mimi mpaka kitovu ya mtoto ikapona na mpaka kidonda ikakauka. We, my friend, wacha niwaambie, mimi sitawahi cheza tena na wanaume. Mimi hata sahii nijipate niko na mimba, kai, sasa nitafanya nini? Haki mimi sijui naweza fanya nini we. Juu guys, nakwambia hapo kwa delivery room, wacha hapo theater room, kwa delivery room hapo kwa normal, niliona msichana, my friend, alilia huyo msichana. Ati mtoto wake alikuwa na 4.3 na sasa wakati ambao alikuwa anajifungua, we, alipasuka. Huyo mwanamke alipasuka. My friend, nakwambia alishonwa na uzi. Ui, alishonwa na uzi nikiangalia. Nakwambia alisikia uchungu, alikuwa anaongea mpaka kizungu, anaongea mpaka in tongues, anaanza kuomba, anaambia Mungu, Mungu umenisahau, Mungu kwa nini niondolee hii kikombe? Hapo kwa delivery room, I wish kama madaktari wote wangekuwa wanaitikia wazee wao. Ukiwa unaumwa unaingia ndani na mzee wako anaona kila kitu unafanya. We, juu hapo manzi niliona inakuanga between life and death. Uwi, we, manzi sijui kama nyinyi wenye mnawatch hii video mulizaa. Sijui kama mko na watoto. We, my friend, nilisweat. Nilifanya nini? Mimi hata sijui hata vile nitawaambia. Lakini Biblia tena inarudi inatuambia ati Mungu alituachia sijui tuzaane kama Father Abraham. Hii tuzaane aje na vile hiyo kuzaa ni uchungu. We kwanza mimi nitabeba mimba. Okay, mimi nitabeba mimba. Lakini miezi 9 ikifika manzi mkujie mimba yenu mujue vile mutaenda kuzaa. We, juu mimi siwezi zaa tena. Eish, sitasema hivyo lakini kakikuja kamekuja. Lakini we, nilisikia vibaya. Nilisikia uchungu. Niliteseka. Hivyo ni baada ya kufanyiwa CS. Kufanyiwa CS sio uchungu. Uchungu ni wakati ambao umetoka kwa hiyo room. Unaenda kuwekewa madawa kwa mikono, zingine kwa matako, zingine wapi. Ai, unasikia uchungu. Uhu, tena kupupu, huwezi kohoa hata. Imagine huwezi kohoa mpaka uwekelee pillow hapo kwa kidonda. He? Sasa hata najiuliza kama wewe ni wa CS, wakati ambao utarudi tena kufanyiwa CS, watakata tu hapo mahali wenye walikukata ama wanakatanga place ingine? We, na si mtu anakuanga na mikato mingi kama utakatwa place ingine. We, anyway, leo ni Fool's Day. I think demu wa Facebook hajapata mtoto anawadanganya. Fool's Day leo, changamkeni.